Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Leo Mungu ametupa neema ya kufundisha. Leo tuna ndoto tatu. Unapoziona hizi kila wakati, jua una mashambulizi ya roho za ukoo au mizimu kwenye maisha yako. Wengi leo hawainuki, hawafanikiwi kwa sababu kuna wachawi, kuna waganga wa mizimu au kuna roho za ukoo. Kumbuka kwa nini roho za ukoo zinazuia wengi kuliko roho zozote kwenye maisha ya mwanadamu? Kwa sababu zile roho zinafata damu. Nakumbuka vita kubwa ambayo huwa inarisishwa au roho zinazoweza kumtesa mwanadamu ni zile zinazopitia kwenye damu. Kumbuka damu ni uhai, kwa hiyo zinakuwa zimechukua uhai wako. Wengi kwa sababu walitoa matambiko, walitoa sadaka, wakazirisisha, wengine wakatoa kafara, kwa hiyo wakawamilikisha au umemilikishwa wewe bila kujua. Ndio maana zile roho zinakuwa ni ngumu kuondoka, kwa sababu zinakuwa na mamlaka juu yako, zinakuwa na umiliki harari, kwa sababu wazazi wako walifanya matambiko na walizihudumia. Sasa unapokuwa umeokoka, ni lazima usimame kidete kwa damu ile ya thamani tuliyonunuliwa nayo, ili uweze kupinga, kuharibu, kuvunja na kuangamiza kwa damu ya Yesu Kristo zile roho zozote ambazo si za Mungu zinazopambana kuharibu maisha yako. Sasa ndoto ya kwanza utakayoiona ni ndoto unaona nyumba yako inapata ufa. Ukiona nyumba imepata ufa, basi ni roho inayotaka kupoteza kabisa maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema asipoziba mtu ufa atajenga ukuta. Kwa hiyo ufa, nyumba ni wewe. Unapoona ufa, ina maana unakaribia kudondoka. Ina maana ni shetani anayetaka kudondosha maisha yako. Sasa usikubali kuwa mhanga na mtu atakayeweza kuharibiwa na shetani. Ndoto ya pili ni ndoto unaona au unajiona kwenye makaburi au maeneo ya ibada za mashetani au kwenye vilinge vya uganga na uchawi. Basi jua ni shetani amekuita kiroho. Unaweza usiwe ni mtu ambaye unapendelea hayo, wala si mchawi, lakini unashangaa unapelekwa kwa waganga au upo kwenye makaburi kama unaabudu fulani au upo kwenye mazingira hayo, basi jua ni shetani anayetaka kuleta madhara na kukushambulia. Ina maana ni roho za ukoo zimesimama ili zipambane na wewe usipige hatua au zikuzuie. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unajiona unakimbizwa na jitu au kama kinyago au kama zombi au kama roho za ajabu ambazo muda mwingine hata kuziua hazifi, au ni roho ambazo si kama mwili na nyama, bali ni roho ukigusa baadaye inageuka. Kwa hiyo ni kama roho lakini ya kishetani yenye nguvu za giza. Sasa au ni mtu wa kwenu, labda ni babu yako, ni bibi yako alishakufa zamani, unashangaa na kukimbiza, au ni roho unashangaa inakukimbiza, huenda humjui babu au bibi. Sasa kumbe ni roho yake yule mtu. Sasa unapokuwa unaona hayo yote ambaye alishakufa, jua kuna roho hizo zinakufuatilia. Kuvunja hizo, tumia damu ya Yesu Kristo, tembea katika utakatifu, soma neno sana, omba, lakini pia kuwa tayari kujitakasa na kuvunja kila mamlaka zote na kuzibomoa za ukoo. Unaweza kufunga pia. Unapofanya hivyo unashinda. Wengi wanawaambia oh, mara toa sadaka fulani ndio uvunjwe. Huo wote ni uongo. Damu ya Yesu pekee, sadaka hata za kipindi hicho hazikuweza kusafisha damu dhambi, lakini damu ya Yesu ndio imetununua watu wote duniani. Kwa hiyo imenunua kila kabila, imenunua kila lugha, imenunua kila jinsia, imenunua kila mwanadamu. Kwa hiyo watu wasiwadanganye, wengi wameibiwa, wamedanganyika, na hata kama walitoa hiyo sadaka na fedha, hata hawakuweza kupata yale matokeo wanayoyahitaji kwenye maisha yao. Kwa hiyo usidanganyike rafiki yangu, nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.